Kuhubiri Uganda, wamenikatia tiketi ya kuja na kurudi ya ndege. Aya, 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 walikoma Wanyakyusa, walikoma. Walinyooka. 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 Tiketi ya ndege. Haya. Nikawaaga, napigia baba mdogo, baba, naenda Uganda kufanya nini? Kuhubiri, lakini naenda na ndege. Nikwambie, nikupe ushuhuda tunapotaka niende nikaombe. Kwetu sisi, familia yetu sisi, hakunaga mtu anayesoma. Na hiyo si kwamba imetokea tu kwa bahati mbaya, ni mababu. Natokea kwenye ukoo ambao kwetu sisi wanarithishana uchawi. Yaani urithi mzuri ambao unapewa uchawi ndio urithi mzuri. Na kunaga kuelewana kwenye ukoo wetu. Kuelewana hakupo. Huo ni ukoo. Babu yangu alikuwa na wake wasiopungua watatu. Kaka yake alikadhalika na baba yao alikadhalika, ni babu wa baba yangu. Baba zangu wakubwa na wadogo wote hakuna ambaye amesoma, na wote wanawake wawili watatu. Kaka zangu wote ni hivyo hivyo. Ninaposema kaka zangu na kurithishana mambo ya uchawi, maana yake sasa usiache hilo. Yaani ni ngoma ambayo wanapeana. Mimi nilivyokuja Dar es Salaam, Mungu mwema. Nilivyokuja Dar es Salaam ni baada ya kuokoka. Nikaja nikagundua kwamba mimi natembea kwenye familia ya aina fulani. Lazima ufahamu. Lazima ufahamu familia yako ni aina gani. Ili uweze kutoka hapo lazima uijue familia yako. Unaweza kufikiri kwamba sisi kwetu ndivyo tulivyo. Sivyo, sivyo. Sivyo. Na unaweza ukabadilisha wewe. Unaweza ukabadilisha wewe. Baada ya kuokoka, kwanza kwetu sisi hakunaga harusi. Picha linaanza mimi baada ya kuokoka ndio harusi ya kwanza ya ukoo, ndio ilikuwa harusi yangu. Yaani ukoo mzima wakawa hawaamini. Na bahati nzuri mpiga picha wangu yule pale, punga hivi mkono baba. Miaka 20 imepita alitupiga picha huyu bwana. Mungu wa mbinguni. Na akiwa ameokoka hivyo hivyo, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na picha hizo tupigaga miaka hiyo mpaka leo bado zipo. Alitupiga yule bwana. Kwa hivyo nikimwangalia nakumbukaga. Na anatufundisha mapozi, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Hasa mimi najulia wapi kwetu hakuna hizo harusi. Kwa hivyo ndo akawa anatufundisha, ubarikiwe. Naangaliaga, kaa mshike hivi mwenzio, basi namshike hivi. Ndio tupige harusi. Ndio harusi ya kwanza. Wanyakyusa wakawa hawaamini, wakasema hayo harusi haitawezekana. Si nikasema itawezekana. Itawezekana. Na kipindi hicho hata kazi nilikuwa sina sasa. Hasa kazi yenyewe watu waliofanikisha hiyo harusi wakina Rehema. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikikuangalia kuonaga tu mwanakamati wamewezesha harusi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 20 iliyopita. Sasa wakasema haiwezekani, nikasema inawezekana. Mungu alivyo wa ajabu. Nataka nikwambie vile usipofahamu ukoo wako mambo hayawezi kubadilika. Fahamu kwanza, fahamu kwanza kwamba sisi tuko hivi. Afu Roho Mtakatifu aanze kushughulika. Huyu Sauli ambaye tumesoma, yeye alishafahamu kwamba kwetu sisi ni watu wa aina gani. Na ukiendelea mistari ya chini hapo chini unagundua kwamba baada ya kubadilishwa na kuanza kunena kwa lugha alikutana na babake mdogo. Afu babake mdogo akamuuliza, vipi, mbona unaona tabiri na wewe umeingia kwenye kundi? Akamwambia, si neno. Hakumwambia chochote. Maana yake nini? Anafahamu akiropoka kuna vitu haviwezi kutokea. Sasa maandiko yanatuambia kwamba Sauli hakumweleza chochote. Na mimi ukoo wangu kwa kuwa hawana chochote, wakasema basi harusi uje ufanyie huku. Nikagundua nikienda mambo yatakuwa sivyo. Nikasema itakuwa huku huku mjini. Wakasema hatuji, nikasema mtakuja. Mungu mwema, akatokea mpendwa mmoja, gari lake ikawa imeenda Mbeya Costa, imepeleka sijui nini. Kwa hivyo akaniambia, bwana, si una harusi, ndugu zako hawaji? Nikasema wanakuja. Akasema basi waambie siku fulani wakae stand. Nikawaambia wale Nyakyusa, kaeni stand siku fulani mjikusanye, kuna gari nimeituma. Mbona mnacheka sasa? Kuna gari nimeituma iwachukue ili heshima iwepo. Kwanza mimi ndo wa kwanza kuokoka. Kwa hivyo walivyosikia kuna gari nimeituma, yani hawakuamini. Walijazana kwenye hiyo gari, wamebeba na zawadi zao, nyungo, sijui mama nini. Nikasema nyinyi pakieni tu. Wanyakyusa wakaja humo, wakaja mjini.
Tukaingia kwenye harusi, lakini cha kwanza nilikuwa najua kwetu sisi lazima harusi, yaani lazima uachane na mke. Utaoa lazima uachane. Sijui familia yenu. Na kuna familia zingine hauwezi kuoa, hauwezi kuolewa mpaka mmoja azalie nyumbani. Kuna familia za namna hiyo. Kuna wengine wataendelea kuishi lakini amani kwenye ndoa hakuna kuoga, hakuna amani. Wanaendelea kuishi tu. Yaani wanaishi tu, naona tu yaani kama wako kanisani utawaona wanavaa wote vitenge vya WWK, lakini amani hakuna hapo. Nataka nikwambie lazima ufahamu kwenu. Mimi nilifahamu kwetu na nikasema ngome hii lazima ivunjike. Kama ni swala la harusi ya kwangu ndio itakuwa ya kwanza. Na tangu mimi nimeoa kwa harusi zimefululizwa kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia baada ya hapo nikajiambia hakuna kuachana, hakuna kuachana. Yaani nitamng'ang'ania huyu mtoto wa watu na namuombea na yeye aning'ang'anie, tung'ang'aniane kama ruba mpaka tuzeeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nikasema hakuna kufanya nini? Hakuna kuachana. Hapo najiapiza mwenyewe, maana nimeshajua kwetu tu ni watu wa aina gani. Na hivyo namuambia Roho Mtakatifu muda huo, na nikajiambia tutasoma kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama mimi sikusoma, watoto wangu watasoma kwa jina la Yesu. Ndio maana hata Roho Mtakatifu alivyoniambia kasome QT, nikasema hey, si ndio tayari hapa. Nikaenda kusoma bila kipingamizi. Kwa sababu gani? Kwetu sisi hakunaga kusoma, hakuna. Hakuna. Kwetu sisi hakuna hivyo vitu kusoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikala mkataba, nikamwambia Roho wa Bwana, mimi kwa kuwa nimeokoka, vyote ambavyo vimekuwa vigumu kwetu ninaamini vinawezekana. Ninaamini vinawezekana. Na sina mashaka. Mtakaa na huyu dada anaitwa Dada Rehema. Kila mara nilikuwa nikisimama pale Mbezi kuhubiri, nilikuwa nasema mimi sio mtu wa kawaida. Kila mara, hata kama ujumbe hauhusiani na kusema mimi sio mtu wa kawaida, nitasema. Kila nilikuwa nikisimama kuhubiri, nilikuwa nawaambia mimi sio mtu. Usisubiri watu wakusemee. Unasikia mpendwa? Usisubiri watu wakusemee. Nilikuwa nawaambia. Hapo amekaa mchungaji wangu Hilary yuko hapo. Basi Hilary akawa na fly tu anacheka ananiangalia. Sasa mtu sio mtu wa kawaida. Hata elimu yangu anaijua na sijasoma, na Hilary anapenda sana wasomi. Ananiangalia, sio mtu wa kawaida kivipi huyu kijana? Lakini mimi nilikuwa najifahamu ndani. Nikawa namwambia Roho Mtakatifu, mimi sio mtu wa kawaida. Tumeishi kwenye hayo maisha vya kutosha, lakini kuanzia kwangu mambo yanaenda kubadilika. Na hata sasa niko hapa kukuambia kwa uweza wa Roho Mtakatifu mimi sio mtu wa kawaida. Na kuna mahali naenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuna mbingu na mbingu zitaenda kuthibitisha hili. Nataka nikwambie hata wewe umekaa hapo, haijalishi unapitia nini, lakini ndani yako anza kujiambia nataka nijazwe na Roho, alafu vitu vikubwa vianze kutokea. Mara ya kwanza nimekatiwa tiketi kwanza kuhubiri Uganda, wamenikatia tiketi ya kuja na kurudi ya ndege. Aya, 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 walikoma Wanyakyusa, walikoma. Walinyooka. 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 Tiketi ya ndege. Haya. Nikawaaga, napigia baba mdogo, baba, naenda Uganda kufanya nini? Kuhubiri, lakini naenda na ndege. Lakini naenda, napigia mwingine, naenda Uganda kufanya nini? Kuhubiri, lakini naenda na ndege. Nikaaga, nikaaga, nikaaga. Nikafika Uganda. Uganda walivyonipokea. Nataka nikwambie mpendwa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anavyo vya kwako kila kitu unachokitaka. Kila kitu. Nashuka hivi na ndege. Si unajua tena kwenye ndege. Wote ukishaingia kwenye ndege mnashuka, status yenu ni hii. Wameshuka na nini? Na ndege. Kwa hivyo nilivyoshuka pale, nikakuta wachungaji wamejipanga, wananipokea, wananipa liua. Sasa mimi Mnyakyusa na maua wapi na wapi? Yaani wamenipa liua, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Hili linapokelewaje hili? Linapokelewaje? Unanyanyua kama kombe la dunia unafanyeje? Haya, wakanipa liua, nikalipokea. Yaani bahati nzuri alikuwepo mwingine akanipokea liua, akanishikia na wapa mkono. Moyoni nasema wangejua status yangu hawa wasingejipanga kunipokea. Wangetuma boda tumpokee umlete. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu anageuza kuwa mtu mwingine.
Ulikuwa ni mtu wa kudharauliwa, heshima inakuja kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie heshima yako ipo, ni vile ambavyo wewe umejirizikia. Usiridhike kwa jina la Yesu. Heshima yako upo. Nikapokelewa, nikapeleka ile hoteli moja, sijawahi kuingia. Kwa mara ya kwanza ndio nimepeleka kwenye hoteli. Nikaingia kwenye hicho chumba na nini, nikakaa nikaliangalia ile chumba, nikasema Mungu wangu, hivi mimi nalala mchumba wote huu mkubwa, mtanda huo. Nikasema Mnyakyusa sasa mambo yamenyokea. Bahati mbaya nilikuwa sina simu ya kupiga picha nzuri, ndio kilichoniangusha. Lakini ningepiga selfie wangenyooka. Nazungumza kwamba Roho Mtakatifu huwa anabadilisha mtu kuwa mtu mwingine. Lakini moyoni nawaza, wakijua status yangu hawa, wakijua kwamba la saba B failure, hata kunipokea watanipokea. Lakini yule niliye naye ndani, Roho Mtakatifu ndio ameniweka mahali, basi na mimi natembea naye namna hii. Watu ulizani hivyo, Roho Mtakatifu aliyoko ndani ndio nimeshuka naye pale. Na nilipoenda kwenye huduma hakuniacha peke yangu, ishara, miujiza vikawa vinatokea. Hivyo wanasema huyu mtu wa namna gani huyu? Wakiniuliza nasema ni Bwana, elimu yake nasema Bwana atosha. Sitaki kueleza status yangu, haitawasaidia. Lakini niliyembeba Roho wa Bwana amenibadilisha kuwa mtu mwingine. Nataka nikwambie uko hapa, haya maisha yako yamekuwa ni duni sana. Nasema Roho wa Bwana akiingia atakupa hekima na maarifa, atakubadilisha kuwa mtu mwingine. Unawaza itakuwaje? Nataka nikwambie Roho wa Bwana akiingia ndani yako mambo yanabadilikaga, mambo yanabadilikaga. Unawaza watoto wangu itakuwaje? Haya, Bwana yuko kuwashika na wataenda ambako wengi hawaendi. Nasema kwa jina la Bwana majeshi, haijalishi status yako, watu wako ni wa aina gani, ninachokiangalia ni Roho wa Bwana akiingia ndani yako. Tamani kujazwa na Roho. Dada yangu, tamani ujazwe. Mama yangu, tamani ujazwe. Kuna vitu vitabadilika. Haitegemei watu wanasemaje, inategemea mbingu zinasemaje. Haitegemei akaunti yako, inategemea mbingu zinasemaje. Natamani Bwana akubadilishe kuwa mtu mwingine. Ondoa hali ya kukata tamaa, ondoa hali ya kujiona mnyonge. Sisi sio wanyonge kwa jina la Yesu. Sisi sio wanyonge kwa jina la Yesu. Tunahitaji kujazwa tu, unahitaji kujazwa tu, unahitaji ujazwe tu. Watoto wako wabadilishwe, watoto wako wabadilishwe. Nasema watoto wako wabadilishwe, hiyo ndoa yako ibadilishwe, uchumi wako ubadilishwe. Ni kweli ukoo wako ni wa vita, nasema ingiza Bwana wa vita. Yeye akiingia mambo yote yanakuaga sawa sawa. Ni kweli kwenu maisha ni duni, maisha yako sio duni kwa jina la Yesu. Ruhusu ujazo wa Roho, wa Roho, wa Roho. Roho Mtakatifu yuko hapa mama, yuko hapa kaka, yuko hapa binti. Nasema Roho wa Bwana ajae ndani yetu. Hatuna la kutegemea, tunahitaji Roho, tunamhitaji Roho, tunamhitaji Roho. Madale, tunamhitaji Roho. Wanawake wa Madale, tusiishi kikawaida, tusikae kikawaida, tusijiweke kikawaida. Tunamhitaji Roho, atutembelee Roho, atuhudumie Roho. Watu watashangaa, tutawaambia ni Roho wa Bwana. Huyo Roho yupo, atatubadilisha, atatubadilisha, atatubadilisha. Wametuzoea tukiwa wanyonge, atatubadilisha. Wametuzoea tukiwa tunalia, atatubadilisha. Wametuzoea tukiwa duni, atatubadilisha. Wametuzoea tukishindwa, atatubadilisha. Wametuzoea tukilialia, hatutalia tena, hatutalia tena, hatutalia tena, hatutalia tena, hatutalia tena, hatutalia tena. Atatubadilisha. Watoto wetu wamesemwa, atatubadilisha. Wanawake wa Madale na waita mko wapi?
Tubadilishe, tubadilishe wapendwa, tubadilishe wanawake, tubadilishe akina mama, tubadilishe wote, kanisa tubadilishe, kanisa tubadilishe. Ariakaboseke atatubadilisha, likakandariaka atatubadilisha. Watu hawajui ya kwamba unapitia hali ngumu, lakini Roho, lakini Roho, lakini Roho, lakini Roho, lakini Roho atatubadilisha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kubadilisha, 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 mwambie Bwana kubadilisha. Hakuna kukubadilisha. Roho Bwana akujie juu yako, akubadilishe kwa mtu mwingine. Roho Bwana kubadilishe, Roho Bwana kubadilishe. Mwanamke wa Madale simama, mwanamke wa Madale simama. Naiona nguvu ya Bwana hapa. Mwanamke wa Madale simama, mwanamke wa Madale simama. Iko, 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 iko nguvu ya kubadilisha, iko nguvu ya kubadilisha, iko, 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 iko nguvu ya kubadilisha. Bwana abadilishe historia yako. Historia yako imekuwa ni ya kulia, historia yako imekuwa ni ya huzuni. Acha Roho akubadilishe, acha Roho akubadilishe, acha Roho akubadilishe. Dada yangu jiachilie kwa Bwana, mama yangu jiachilie kwa Bwana, mpendwa wangu jiachilie kwa Bwana, mpendwa jiachilie kwa Bwana. Iko nguvu ya kubadilisha. Rikakandariaka iyokobo shakandarabosa. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana akubadilishe, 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 akubadilishe. Ni kweli unalia kwenye maisha yako, acha Bwana ingilie kati. Ni kweli hauna amani, acha Bwana ingilie kati. Ni kweli umepoteza amani, oh, umepoteza amani kama Sauli alivyopoteza punda. Acha Bwana akubadilishe, akubadilishe. Okay. Likakandaria yokokoboshaka likakanaria kaboseke likakanaria kabosikitiriba. Wapendwa, kila mmoja anapitia la kwake hapa, kila mmoja ana jambo lake linalomtesa, kila mmoja ana jambo lake linamkosesha amani. Usikae kimya, ni wakati wa kumwambia Bwana, niko tayari kubadilishwa, niko tayari kubadilishwa. Na kama upo ambaye unasema mimi sijajazwa kabisa Roho, hebu kimbia hapa mbele mara moja. Njoo hapa ambaye hujajazwa, njoo hapa mbele ambaye hujajazwa. Roho Mtakatifu yupo, anataka kujaze. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Unasema sijajazwa, Roho anataka kujaze, Roho anataka kujaze, Roho anataka kujaze. Unasema sijajazwa Roho, ondoa mazoea wewe, ondoa mazoea. Roho anakuita, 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 anakuita. Haujajazwa na Roho, unasema nataka nijazwe. Njoo hapa mara moja, kimbia. Njoo hapa mpendwa wangu, njoo hapa mpendwa wangu. Inawezekana leo ni siku yako, inawezekana ni siku ya kubadilishwa, inawezekana ni siku ya kubadilishwa. Ribosheketerebosa riakakandariaka iyokobo shakandarabakuria. Naiona nguvu ya Bwana, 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 naiona nguvu ya Bwana. Rika ika iakandariaka rika kandariaka. Oh, usijizuie, njoo, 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 njoo. Huu ni wito wa Bwana, huu ni wito wa Bwana, huu ni wito wa Bwana. Dada yangu, ni wito wa Bwana. Inawezekana umejazwa lakini bado unasikia ukame. Ulijazwa kweli. Naiona nguvu ya Bwana, naiona nguvu ya Bwana. Kuna mwingine umejazwa lakini unasikia ukame.
Nataka nikwambie ni wakati ambapo Bwana anataka akubadilishe kuwa mtu mwingine. Inawezekana mchana wa leo, inawezekana dada, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita, watu hawajui, lakini wewe unajua. Njoo, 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 njoo. Ulikuwa unanena kwa lugha, lakini siku hizi unasikia ukame. Wewe njoo tu, hakuna kukuuliza, hakuna kukuhukumu, hakuna kukuhoji. Tunachojua ni kwamba tunasogea, tunasogea. Roho Bwana, tunasogea, tunasogea, tunasogea. Ukipita mbele, wewe jiachilie. Mimi naiona nguvu ya Bwana. Haya, wengine tuliobaki tusimame nyuma ya watu hao wote. Sogea wote, sogea wote tuliobaki kwenye viti. Bwana anataka, analo jambo na sisi, analo jambo. Yesu, jambo lako, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Riabase yakataya rika yake yakabasa ayakandariaka. Roho, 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 tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe. Tumechoka na hali ya mazoea, tumechoka na hali ya mazoea. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, naiona nguvu ya Bwana hapa, naiona nguvu ya Bwana hapa. Kuna mtu anabadilishwa kuwa mtu mwingine. Mateso ambayo umekuwa ukiyaishi, Bwana anataka kubadilishe uwe mtu mwingine. Ndoa yako imekuwa na mambo mengi, Bwana anataka akubadilishe kuwa mtu mwingine, akubadilishe kuwa mtu mwingine. Haya, pokea neema, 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 pokea neema. Naiona nguvu ya Bwana inatembea, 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 inatembea. Yokobo shakandarabosa yakakandariaka. Wewe Yesu utazamae, wewe Yesu utazamae, wewe Yesu utazamae. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia, angalia, angalia. Ikaya yekebo yakobo yekebo yakakaka. Pokea kipawa, pokea kipawa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rikakandariaka yokobo shakandarabosa. Kubali, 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 kubali. Usifumbe mdomo, usifumbe kinywa. Nena kwa lugha. Ruhusu nguvu, ruhusu nguvu. Rikakakakakaka yakakakakaka yakakakaka. Pokea, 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 pokea. Paza sauti yako, paza sauti. Rikakakakaka yakakakakaka. Paza sauti, jiachilie, nena kwa lugha. Naiona nguvu ya Bwana, naiona nguvu ya Bwana, naiona nguvu ya Bwana, naiona nguvu ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Watu wanajazwa, watu wanajazwa. Jazwa maradufu, jazwa. Hata kama ulijazwa, jazwa tena. Ukisikia kulialia, ukisikia kuruka, wewe ruka tu. Utasikia kama maji, utasikia kama upepo. Pokea, pokea, pokea. Ay, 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 ay. Pokea, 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 pokea. Ondoa mazoea, ondoa mazoea, ondoa kujizuia. Haya, nguvu inatembea. Kuna mtu anatikiswa, kuna mtu anatikiswa, kuna mtu anatikiswa, kuna mtu anatikiswa. Fire!
Rikayakabosete ikakandariaka, utasikia kutetemeka. Hiyo ndio nguvu yenyewe, usiogope. Utasikia kurushwa, hiyo ni nguvu yenyewe, usiogope. Wanawake wa Madale, nguvu imetushukia, nguvu imetushukia. Mwanamke wa Madale, nguvu imetushukia. Haya, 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 Yesu, Yesu. Rikakandariaka yokokoboshaka rikakandariaka yokokoboseke. Mwanamke wa Madale, usipitwe, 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 usipitwe. Haya, haya, jazwa, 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 badilishwa kwa mtu mwingine, badilishwa kwa mtu mwingine. Fire, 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 fire. Jazwa, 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 maradufu, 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 maradufu. Kubali ujazo wewe, acha kujizuia, acha kujibanabana. Heshima yako weka pembeni, heshima yako weka pembeni. Pokea. Oh, oh, oh. Yerika yaka, yerikaka, jamani, yarika. Mungu aingilie kati, akubadilishe, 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 akubadilishe. Watoto wako wabadilishwe, watoto wako wabadilishwe, nyumba yako ibadilishwe, watoto wako wabadilishwe. Dada, jiachilie, jiachilie. Watoto wako wabadilishwe, watoto wako wabadilishwe, ndoa yako ibadilishwe, familia yako ibadilishwe, ukoo wako ubadilishwe. Badilishwa, badilishwa. Kuna watu familia zenu ni za kulia Januari mpaka Disemba. Kubali, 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 kubali ujazo. Kubali, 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 kubali. Januari mpaka Disemba umekuwa ni mtu mwenye huzuni. Ayakayakaboseke iyokoboshaka. Pokea badiliko, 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 badiliko. Hakuwezi kutokea badiliko kama wewe ukijizuia. Ukijizuia hakuwezi kutokea badiliko. Kuna wakati jiachilie kama mwenda wazimu. Usiangalie heshima yako, usiangalie wewe ni nani. Wewe angalia badiliko, angalia neema, kipawa cha Roho, kipawa cha Roho. Haya kwa kila mwanamke, pokea, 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 pokea. Haya, ya, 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 ya. Pokea sasa, pokea sasa. Ukoo wako kabadilike, familia yako kabadilike, ukoo wako kabadilike. Mateso leo mwisho, mateso mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafahamu magumu ya ukoo wako, unafahamu ugumu wa familia yako, unafahamu mateso yanayotesa watoto wako, yanatesa mpaka ndoa yako. Badiliko litatokea mpaka ukubali Roho wa Bwana kujie juu yako. Haya, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miungu yote ianguke, ianguke, ianguke. Miungu yote ianguke. Haya sasa, naiona nguvu ya Bwana inatembea, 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 inatembea. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Badiliko, badiliko, badiliko. Uwe mtu mwingine kwenye familia, kwenye ukoo wako. Mambo yabadilike, mambo yabadilike, mambo yabadilike. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea, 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 pokea.